Wasalimu, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Halo. Fundi wa mitambo, tafadhali tusije tukaanza kuchoka. Ni mchana mwingine ambao Mungu ametuleta tena katika kusanyiko lake, tuzidi kujifunza kutoka kwake. Sitachukua muda mwingi sababu nimekuwa hapa kwa juma nzima na si desturi yangu kufanya summary ya yale niliyofundisha. Huwa sifanyi kwa sababu ni ku encourage uzembe kanisani kwamba watu watangoja waje kufanyiwa summary. Leo ni siku ya ibada ya kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Juma la maombi lilikatika jana na leo tumekuja kwa ibada. Lakini hata hivyo ningetaka tu tuweze kusemezana kwa uchache, maana tunapoelekea kufunga historia ya dunia hii kuna mambo mengi yanayofanyika sasa hivi, hususan yakilenga vijana, maana wao ndio damu za chemka, wengi ndio wanaelekea na usomi wa ndani na pia kuweza kupokea falsafa ambazo ni za kigeni. Hivyo nitataka kuzungumzia kwa ufupi postmodern philosophy and worship. Yaani nataka kuzungumzia baada ya usasa, filosofia ya baada ya usasa, kwamba we are in modern times but kuna postmodern philosophy. Maana sisi tunaokaa tunaona tumestaarabika, tuna maadili yanayotuongoza, lakini haya maadili kuna mmomonyoko ambaye inaletwa na postmodern philosophy. Nataka tuiangalie ina affect vipi ibada, kwa sababu katika article ambayo Dada White ameandika on Revival and Reformation, ambayo iko entitled The Church Greatest Need. Dada White ameandika kwa kitabu cha Review and Herald ambayo iko dated 22nd March 1887, ama kwa kitabu cha Selected Messages book 1 page 121 to 27, inasema a revival of true godliness among us is the greatest and most urgent of all our needs as a church. Hitaji kuu la uisho, tena uisho kamili wa kweli kati ya sisi tunaomcha Bwana, na lililo la muhimu sana anasema ni uisho wa kiutaua, yani a revival of true godliness among us. Hilo ndilo hitaji kubwa, uisho. Maana Biblia inasema mahali pengine kwamba godliness and contentment is great gain, kwamba utaua na kuridhika ni faida kubwa. Na sasa wanadamu ameenda zaidi, ile faida haitaki tena, ule utaua hautaki tena, ataka zaidi. Na ndio tunaona kwamba in postmodern philosophy everything is relative, kila kitu ni sawa tu, kila kitu na value, maadili yamewekwa, yamejengeka katika diversity, yani utofauti, kwamba si kila kitu ni sawa. Wewe kama unaona mimi nimevaa shati la blue, mwingine haoni blue, na kama yeye anaona green, usiwe judgmental, kwa sababu yeye anaona nini? Green. Wewe ndio unaona, macho yako yana mambo mengine. Kwa hivyo kila mtu imejengeka na imejengeka, the values are placed on tolerance, uvumilivu, unavumilia tu, na zimekuwa pegged on multi point of view, meaning we all see things from different point of view. Na wewe usiwe judgmental, kazi yako unachotakikana ni kuvumilia, ni kuvumilia. Imejengeka kwa misingi kwamba hatujakamilika, hatujakamilika na complicity of thought, kwamba pia kuna ugumu wa kimawazo.
Nazo. Mambo si rahisi, mambo si rahisi. Wewe unavyoona sivyo. Na ndio maana hata wakati mwingine unaona nyumbani vijana wanaambia wazazi, wewe uelewi mama, nisikize, wewe uelewi. Anaambia baba, wewe uelewi wewe, kwa sababu yeye anaelewa. Na haya yote tunataka kuangalia tunapoelekea kufunga historia ya dunia hii, tunaelekea wapi? Postmodern philosophy is a response to modern thinking. The term implies looking at things through a different pair of lenses or from different perspectives. It invades every aspect of human life, such as science, technology, art, education, and Christianity. Yaani hata Ukristo hujasazwa. Hata Ukristo hujasazwa. Na ndio maana wewe unapokuja na Ukristo, Ukristo ni kama ushenzi machoni kwa kizazi cha leo. Si vitu vya kuzungumza hivyo, maana watu wamekuja na falsafa tofauti, watu wana filosofia tofauti, watu wanafuata vile wanavyofikiria, si vile wanavyoelekezwa, sio vile wanavyoelekezwa. It influences culture, custom and tradition. It clashes with modern thinking or Christianity that sets boundaries, guidelines and principles. Yani ina clash na cultures na tamaduni ambazo zimeweka mipaka, miongozo na hata kanuni. Katika kila dola, katika kila kabila, watu walikuwa na tamaduni zao, na katika tamaduni hizo kulikuwa na maadili yaliyowekwa kabisa. Katika maadili mojawapo ya wapwani, hususan Wadigo na hata watu wote, hata ukienda Taita, sijui kwingine, msichana asingemjua mwanamume mpaka olewe, na siku kama ataolewa basi itaandamanishwa na kitambaa cheupe na atasindikizwa kule na nyanya zake. Kile kitambaa kitarudishwa kimejaa damu, kuashiria tendo lililofanywa ni tendo ambalo huyu alikuwa ni bikira. Lakini haya sasa hivi postmodern philosophy inasema sivyo, sivyo. Mambo ni lazima abadilike, vindu vichenjanga, si lazima. Sasa unakuta hata tamaduni inakwaruzana, na zaidi ya yote hata Ukristo pia haukusazwa hata kidogo kidogo kabisa. Postmodern thinking is a breeding ground for controversy, especially in the Christian church. Postmodern theory places less importance on literal interpretation of scriptures, such as the subject of hell, heaven, and morality. Yani wanauliza maswali haya: kuzimu wapi? Mbingu ipi? Na maadili yapi? Wewe ulishakwenda wewe huko mbinguni ukarudi? Hawajali theory hii. They encourage one to be governed. They encourage one to govern herself or himself. Kwa sababu gani? Maisha ni yako, na kama maisha ni yako, wewe ndio una set standards za maisha, na ukweli ni wako. Wewe unajua the truth about what you want in life. You are told to follow your heart. My dress, my what? My dress, my choice. Mzazi anakwambia, nyinyi mvaa, hayo ni yake, hayo ni yake. Na postmodern philosophy, hata wazazi wa kizazi cha leo, mtu amezaa, yeye amezaa, avaa vitu havieleweki, kisha anamvalisha na huyo binti vitu havieleweki, kama mtoto ni wa kike. Mtoto anakuwa akiwa anasisimka, kwa sababu anasukumika akimwona mzazi amevaa vitu havieleweki. Mama mwenyewe atembea nusu uchi, mtoto atatembea vipi? Vipi? Uchi? Umvaa hapa, wewe fika hapa. Ikifika hapa inakuja mpaka hapa. Alafu hapa kuna kambaa imeshuka hapa. Huku mgongo uko tupu. Hapa kuna kuja hapa. Wewe mwenyewe hilo tako halipo. Hapa kwenye wewe baba hatuelewi. Hatuelewi hapa. Wewe hatuelewi. Sasa mtoto anashindwa, kama mtoto ni wa kiume, nguo imefika hapa. Onyango, njoo tume dukani. Mtoto azunguka hivi, maana hueleweki. Hueleweki. Na mtoto anakuwa anajua hiyo ndio falsafa ya kufuata, hayo ndio maadili ya kufuata. Na haya yote wapendwa, yanafanya kuna kuwa na mmomonyoko wa maadili. Na leo wewe ikifika Sabato umvaa nguo nzuri, waja kanisani, wamshika mtoto, maana mtoto yeye ni kwenda tu, yeye ni Kwenda, a time will come utakapojaribu kumshika mbele, niende wapi? Siendi mimi, na hautafanya lolote. Ninachojaribu kusema nini, mpendwa? Najaribu kusema nini? You are told to follow your heart, and that's why diet ni yako. Unakula seafoods ambazo hazieleweki, vitu ambavyo Mungu ametukanya ndizo watu wanakula. Mwingine the other day ananiambia nilienda kwa Chinese nini restaurant. Imagine, kumbe nyama ya nyoka ni tamu. Watu tu ndio hawaelewi watu, sababu ulipelekwa na ka boyfriend ambaye hujui background yake, nyinyi mmekutana tu, alafu ukifika anakwambia wewe onja wewe, ukishaonja wasikia utamu. Hata Eve aliangalia akaona inatamanika kwa macho na akala. Chanzo cha uovu wote ni kuona, kisha unakodoa na unatamani, na ukiingiza ni tamu. Sasa huo utamu ushazoea, mtu akikueleza hutaki. Nilikuwa namuuliza mwingine, huyu papa samaki harufu yenyewe balaa balaa papa, lakini mtu anakwambia nakwambia wacha, nakwambia hata ukiweka chumvi tu unatonesha kidogo tu, sima inaenda. Yaani angalia mambo haya. Bwana asifiwe. Diet utapata yako. Dini utapata yako. Postmodern philosophy. Dini tafata yangu. Niliwaambieni asubuhi, mimi naomba na mjukuu, naomba nalia, moyo walia, mtoto pathfinder, mtoto adventurer, mtoto wa kanisani, a very strong youth. Leo anauliza nani aliwaambia kanisa la Wasabato ndilo? Nani aliwaambia Sabato? Kwani hilo jua likitua huku si Amerika watu wanalala? Kama hiyo Sabato anza sasa hivi, mbona huko haijafika? Na watoto wanalewa chakari ndani ya magari ni bia kila mahali. Yaani wakikaa weekend watoto wametoka, wenzao wamevaa nguo za aina hii, yaani watu wamesisimka, ni kwenda tu. Wewe utokea hapa na kibibilia, wale tuombe, muombe nini? Kwa hivyo dini watu wanafuata zao, na dini sasa hivi ni ile dini tukiomba pesa inaingia. Hii yako umaskini hii unaenda tu nayo. Na vya shetani havipatikani bure. Halo, Bwana asifiwe. Vya shetani havipatikani bure. Wewe enda tu, endelea tu, wafuatana na watu, hujui mali zatoka wapi na zilikuja kwa njia gani. The moment utakuwa initiated na ulishakula ukala ukaingia. Mzee mmoja Mgiriama akaniambia kuna misemo ya Kigiriama inasema ati kwamba ukitia kidole ubonyeze hivi, ukisikia ni kama inaendelea utaingiza zaidi. Halo, mwanipata lakini ama mshiki network. Halo, kwamba ukibonyeza hivi usikie cha ndani, wabonyeza kabisa, wabonyeza tena. Sasa wewe ulipokuwa initiated, twende out, twende wapi? Twende Chachoma. Kuna kitu kimekuja mahali hapa kinaitwa Chachoma. Nilienda, mimi napenda kwenda. Na niliingia Chachoma juzi nikaingia. Hivi nakwambia wako hivi. Wewe ukienda huko kijana huna Yesu, utarudi kama umeshinda shuleni, maana kitu itakusumbua. Chachoma iko hapa. Chachoma, yani chenyewe Chachoma. Nenda ukachoma huko. Waenda mwingizo kwa gari kubwa, umeenda Chachoma, msichana watu mlitoka zenu Walengo huko. Uko wabebwa na boda boda. Ufika Mombasa ufikiri umefika. Vile unaambiwa you are beautiful, afu unaona yes. Nenda, unakuwa initiated, unaingia. Siku umeingia tu, ulibofya hivi kikaenda, hamna reverse gear. Ushaingia, umefanya nini? Umeingia. Hatari kubwa. Na ndio maana kanisa lazima liangalie, lazima liangalie muziki. Muziki ninaosikiza ni wangu. Waambia mtu kwamba hizi headphones tunazoweka zina affect eardrums. Nani anasikia? Hamna. Ni iko nyegezaje? Yaani wewe wanyegezo, yaani Diamond amekujaa mpaka ukikaa hauoti kitu kingine. Wamfuata Diamond kana kwamba ni Yesu. Amelala ubavu huu, jana alilala, jana alikuwa. Oh, jana Zari alikuja. Oh, yaani uko tu na Diamond, tutembee na Yesu. Bwana asifiwe. Hata ukiulizwa president wa SDA Church hujui. Mwingine Alienda interview, wanatabu hawa ameenda interview, asema yeye ni SDA na ameenda kwa shule ya SDA. Haya, anaulizwa, haya, tueleze kiongozi wa kanisa lenu Kenya Coastfield, hajui. Anasema anasikia kutoka nje kujisaidia, ananipigia simu, hivi dadi, kiongozi wa Kenya? Mwambia wewe tolee matope hapo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes, postmodern philosophy. Follow your heart. Hallelujah. Bwana asifiwe. Just follow your heart. If the hormones in your body zinakufanya una feel kidemu kidemu hivi na you are a guy, haina shida. Unaambiwa just follow your heart. Kwa sababu unasikia kidemu kidemu na huna mahali pa kuingiwa, utaingiwa tu huko kwa boma la mavi. Yaani kule Mungu aliweka uchafu. Ukishakula kule zishuke, alafu kule ndani kuna asidi inasaga, inasaga, ikishasaga zinashuka kwa process kwa time yake zatoka. Alafu the postmodern philosophy inakwambia if you feel kwamba homoni zako unasikia kike kike, wasikia tu wewe wataka kuingiwa, utaingiwa huko nyuma kwa uchafu. Na wewe mama, kama una feel you are a lady lakini una feel hapana, hutaki kuingiwa zile sehemu ambazo Mungu aliwekwa, pia huko nyuma. Then wakati wa kuzaa huko, uliza watu, wakati wa kuzaa huko kutakuwa na taabu unaposukuma sehemu zote za ajabu. Kaa wewe, endelea gratification, kwa sababu you are following what? Your heart. Wapendwa, kila kitu kichungu, kila kitu kigumu kina faida zake. Wanaokula mchunga, unaambiwa if you are HIV positive na uchemshe mchunga, unywe maji ya mchunga glasi nusu mara tatu kwa siku, na unakula hizo mchunga, tinzaga hizo kalikali, unaambiwa immunity yako ina build, na hata kama uko HIV positive utakaa muda mrefu. Haleluya! Nani ako karibu kuisha mchunga ale awe mshamba, watu walapiza, wewe waitisha mchunga. Saa ngapi? Kama umefika kwa restaurant pizza haiko, lete chips na nini na soda gani? Fanta, sukari tele, mafuta kibao. Nilienda na mainisi hapa town, wazee tuna tabu sisi, tukienda town tutafuta hoteli za pika vyakula vya kienyeji. Ngaenda na huyu mtoto ananiambia, hapa mimi hata sifiti kiaje, hii menu mimi siwezani nayo, mimi nipe pesa nikatafute. Akampata 300 zake akatoka. Kwanza alipa 500 ile akatoka. Akirudi namuuliza umekula nini? Amekula chips na kuku na nini. Mimi aliniacha hapa, nimeagiza sima yangu ile nyeusi nyeusi na pofu mrenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo wengine wanauliza, mbona uzeeki? Nitazeeka vipi mimi? Mimi natumia sukari, situmia asali. Natumia vitu vya kienyeji, maana zama hizo babu zetu waliishi hawakutumia hayo mafuta mengi, walitumia njugu na vitu vingine. Wewe unasema wafata moyo wako. Na acha nikwambie, hizo chocolate, hizo vitu unajaza masukari hizo ndio zitakuharibu. Wakati ushanenepa, umeharibika, that is the time. Elder, fanya nini? Unahitaji nini sasa hizo kwa elder? Maombi. Na elder ni mwaminifu. Mungu, mtumishi wako amekuja, sukari imemlemea, amejaza mafuta kwa mwili, msaidie mtumishi wako. Kifo cha kujitakia, si ndio? Wapendwa. Na hii inaenda kinyume na neno la Mungu. Maana Yohana 17 aya ya 17 inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Na watu wanasema kweli utatengeneza mwenyewe. This drift in thinking conflicts drastically with the Christian faith and creates wedge between the older and the younger generation. It creates both division and dominance in leadership and activity within the church. Kwa sababu gani? Kwa sababu postmodern Christianity falls in line with basic postmodern thinking.
Yaani once umebeba, kwa sababu maadili yako yamekuwa diluted, wewe hausimami, hauko grounded kwa 28 fundamental beliefs of this church. You just came to this church the other that day kupitia crusade, na ukiambiwa uende kwa darasa la ubatizo uwe grounded, hautaki. Unakaa hapa kidogo, umedungwa uenda, umekaa. Sasa vitu vinavyokuja wewe vyaenda tu bila kupata misingi, kwa sababu vinakiukana na maadili ambayo Bwana ameweka. Na inakuwa kwa sababu gani? Kwa sababu mashikio yetu vijana na wale wengine imejengeka kwa ubishi. Ubishi, hakuna unaloambiwa hutaki kusikia, hautaki kusikia, eh? Na inaleta shida. Ninamaliza, maana nilisema sikai sana wapendwa, ninamaliza, eh? It's about experience over reason. Yaani hapa inaenda kati ya uzoefu na sababu. Wewe unaleta experience but uangalie sababu, the cause, hauangalie. It's about subjective, yani the person's feelings and opinion over objective. Watu hawaangalii lengo, watu wanaangalia vitu vya kibinafsi. It's about spirituality over religion, yani hali za kiroho na dini, eh? Watu wanaangalia it's about outward over inward. Kwa sababu gani? Postmodern Christianity and philosophy is wreaking havoc on young people in the religion world. Kwa sababu gani wapendwa? Wanasema kwamba Mungu anaangalia nini? Mungu anaangalia nini? Angalia huku nje. Unaweza kuja vile unataka tu. Yaani saa zingine hata unashindwa shwari. Pastor mwingine akasema hata sisi pia ni binadamu, kwani mnatakaje? Mtu anakuja amvaa nguo hapa hapa, kuna nguo zimekuja skirt ni nzuri kweli, lakini imebana, lakini ikifika hapa sijui imedesigniwa vipi tena mpaka iende huku ndani, yaani hii kitu inakaa kando na hapa huko huko, eh? Alafu unakuja unaketi hapa mbele, hapa mbele shwari. Some of us are still very active. Bwana asifiwe. Kwani ni kama ninakula nini? Ninakula usuga na mrenda na mchunga. Unafikiria nitakuwa vipi? Hakuna hiyo story. Nyinyi ndio vijana 25 years to 30, 35. Unasikia kabisa ati am function. Utafunction vipi na pizza? Indomie. Msituingize majaribuni. Mtuokoe na yule. Unakuja na skirt fupi hapo umekaa, alafu unaekelea Biblia. Kama wewe mwenyewe ulijua iko sawa. Biblia ni ya nini? Waweka hapa. Kaa hivi basi, kama unataka njoo uche. Bwana asifiwe. Hapana. Ha? Mungu atujalie wapendwa. Bwana asifiwe. Mungu atujalie. They find it difficult to make sense of the fundamental teachings of their parents in school and church. Hawawezi kushika maadili ambayo wanafundishwa na wazazi na wanafundishwa kanisani. Hawataki. Wakija hapa, wewe wataka uwe kwaya, lakini uwache vile wataka. Wataka uform group yako ya kuimba, lakini ukiambiwa kwamba if you want to form a singing group, then nyote muwe members wa Bamburi Great Mills Church, so that kama umeasi, the church board can sit and discuss you. But wewe unataka utoke Kericho, utoke wapi, then unakuja hapo na corrupt the youth, you form a singing group and you're not a member of this church. Eh? And you find elders wengine kwa vile na wao hawasomi, hawaelewi, utakuta na wao it's okay tu, it's okay. Then kijana anakaa hapo. Mwingine alijaribu, alitoka hapa kweli ukaja kule Majaoni na vipikipiki vyake. Tulimwambia get off, hauimbi hapa, lete jina. Bwana asifiwe. Hatukujui wewe. Kama wataka kuimba hapa, lete jina. Miezi 3 ikiisha, lete jina. Wengine wanakuja humu walishaoa huko, wameacha wanawake huko. Mwingine amekuja Majaoni, haya na ukabila utatua. Ameoa hapa, ukabatizwa. Kidogo mke mwingine ametoka pia huko kwao na watoto wawili.
Sasa ameshakuja na watu wawili, sasa kimeumana. Kimeumana. Tena unakuta sasa viongozi wengine wa kanisa ndio wanaambia huyu mwingine, wacha tukupe hela urudi nyumbani, usiaibishe mwenzako maana ni mwanakwaya. Sasa anakuja kwangu nyumbani, sasa mimi nitafanyaje? Mimi naambiwa nirudi. Nikamwambia haurudi mama, mtabanana humo humo, nenda. Bwana asifiwe. Unajua mimi ni mtetezi wa haki za wanawake na watoto. Sitakubali mwanamke adhulumiwe. Maana ushavulia maji, fanya nini? Wewe ndio wewe unajifanya ndume, kaa nao wawili tena room nani moja. Bwana asifiwe. The confusion is between morality and reality. Yaani hawajui kutofauti maadili na ukweli. Hawawezi, hawawezi. If someone wants to do something that he likes, Christians would ask, is it morally right? On the other hand, postmodernism is not obliged to ask any question. If it feels right, do it. Hello? Yaani sasa hivi mimi nikae hapa, Jack wangu hajaoa na Derek hajaoa, kisha nitokee hapa na mwanaume mwenzake, ami daddy, mleta huyu for introduction. Nitamuuliza daddy, hii si sawa, hii si sawa. Lakini akimpeleka kwa postmodern philosophy, baba huyo atasema ni sawa, my son, if you think it's okay with you, fanya nini? Endelea. Na ndio maana kule ng'ambo washahalalisha ndoa, na unapoyasikia Biblia inasema mtasikia vita na tetesi na mtaona, na anasema mnaposikia vita, taifa juu ya taifa, ndugu kumwinukia ndugu na njaa. Yesu anasema huo sio mwisho, huo ni mwanzo wa utungu, safari bado ndefu. Na hivyo basi, if you are not grounded in the word of God, if you don't read the spirit of prophecy vitabu so that uweze kuwa glued, ujue tumetoka wapi, tumefika wapi, twaenda wapi, utabebwa. Utabebwa. Na kwa sababu wazazi wengine wanaabudu watoto, hata kwa vile yeye anafanya kazi kubwa, anafanya kazi sijui Safaricom, anafanya anakulisha. Sasa lolote afanyalo, anataka kufunga kufanya vitu vyake na Sabato, wewe huko. Anaenda kuoa na Adventist, wewe unataka uhusishwe tu kwa harusi zao. Hamna, ukisimama umesimama. Bwana asifiwe. Kwani nani alizaa mwingine? Nani alizaa? Sikupigia magoti mimi, maana hata usiponitumia nitatumiwa na Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Because of these teachings, children are becoming more rebellious, and parents are finding it difficult to discipline them because they have been taught their own way and their rights. They know their rights. Ukimgusa mbio kwa children department, kama ni wale wamekuwa wanajua. Leo nilikuwa nasoma gazeti, was it kwa YouTube, SK Macharia amepelekwa kotini na grandson wake. Mnasoma magazeti hapa ama hamsomagi? Grandson wa SK Macharia. You just imagine SK of the all people in this country, mtu na pesa zake, but there is a grandson ambaye babake alikufa kwa accident 2018 kama mnakumbuka. That son anasema is demanding rights zake, haki ya babake. During our days when we were growing, shamba liko na la babako na liko kabisa na wataka kujenga, hauendi kudemand, unaomba, unanyenyekea, kwa sababu ukinyenyekea bado utapewa. Bwana asifiwe. Maadili hayakuruhusu hata kidogo, hayakuruhusu. Napomaliza wapendwa, if the truth is lost, by what standard can wrong be measured? The walls of principle and morality will break down. Kuta za kanuni na maadili zitavunjika kwa sababu hakuna kitu cha kuweza kumeasure maovu. This negativity will give rise to a distorted spiritual agenda in the body of Christ, because it appeals to minds that are dismissive of Christian values, which is the unspoken intent of postmodernism. Postmodernism, lengo lao ni kuwaelekeza vijana Kwa imani, na ita affect kanisa la Mungu, ita affect kanisa la Mungu. Lengo kubwa la philosophy hii ni kwamba iweze kuexert pressure ya vijana kuconform na hali zao. Na Biblia inatuambia kwa Romans chapter 12 verse 1 and 2. Inasemaje msomaji? Romans chapter 12 verse 1 and 2 inasemaje ninapomaliza? Inasema vipi?
Inasema, therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy,
Inasema, therefore I urge you brothers, in view of God's mercy,
offer your body and living sacrifice,
offer your bodies as a living sacrifice. Verse 2.
holy and pleasing to God, in this your spiritual and act of worship.
Verse 2.
Do not conform
Do not conform.
any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind.
Bwana asifiwe. Yes.
Then you will be able to test and approve what God's will is.
Wapendwa, tunaambiwa tusifanane na dunia, bali tuwe renewed katika nia zetu, na haitawezekana. Anayeweza ni mmoja. Unapomkubali anashuka, anakutransform na unaangalia vitu kwa mtizamo mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Yawezekana kwa vijana, haiwezekani? Yawezekana, haiwezekani? Inawezekana, maana ni wewe. Kila kitu ukisema la, itakuwa la, sababu lengo kubwa wapendwa, that there is an exodus of young people from the church. What? Vijana wanakataa kanisa. They have formed out their own standard of truth regarding faith. Na offshoots wanatoka hapa, offshoots. Unasikia tu mtu anataka kwenda kinyume cha kanisa. Hata akikanywa na wachungaji hataki kusikia, akikanywa na wazee. Wakati unaanza ubishi hapa kanisani, unajua ukianza ubishi nyumbani, hata mtoto anayekuja kuinukia kuwa mwizi huanza kuiba tu shilingi sijui nini, ana upgrade, anaanza kwenda, mwishowe anatafuta bunduki. Alianzia wapi? Ni shilingi. Na unapoona watu wabishi hapa kanisani hapa, na inafika mahali anataka kwenda nje ya maadili, na akikanywa sikii. Sisi ni wanakwaya, wafanya kupigiwa simu tu, oh, tunawataka Mombasa Beach Hotel, kuna wageni hapa, mje. Unakuta saa 8 matatu zimeingia hapa. Wanaenda wapi hapa? Wanaenda beach, wanafika beach hapa kuimbia wazungu. Bodi iliketi lini? Ilipitisha nini? Wanajifanyia vitu wenyewe, waenda kuimbia wazungu. Yaani mmeacha kuimbia, the moment mmeingia na kasumba, twaimbia wazungu. Haya, Mungu amekaa wapi? Na kwaya yoyote, wakati barua inakuja mwaliko, si jukumu la kwaya director, si jukumu la elder in charge wa kwaya. Barua ile inaketi, kuna kamati inaketi, kamati ikishaidhinisha inaleta kwa kwaya, kwaya wakiidhinisha inaenda kwa bodi, bodi inaidhinisha, na mkiambiwa la, kaeni, maana kuna sababu. Wengine walikanywa siku nyingine huko Ujaluoni huko, wakaambiwa wasiende, kwaya zingine balaa, wakapanda kwa lori wanaenda, walitumbukia huko kama gamu, sijui kwa mto gani huko, tulichapa mpaka pwani. Na hivyo hivyo kuna hata watu katika Kenya Coast Field unakuta wana rebel, wanaambiwa na kanisa hivi hawataki, mpaka wengine sasa ni wahubiri, unasikia tayari wanataka kufungua makanisa yao kwa sababu hutaki kufuata mwongozo wa kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu waliojengeka katika maadili mazuri. If you are an elder today, mwaka ujao wewe si elder. Proposal zikiletwa hapa, wewe ndio wa kwanza kuinua mkono wapinga maelders wenzako. Ukumbuke wewe kuna heshima ilishajengeka kwako, watu wanakuangalia. Sasa wewe vitu vimeletwa kwa sababu wewe uelewani na wazee, wewe ndio wa kwanza. Mimi hiyo sikubaliani. Si unyamaze uzungumze wa mwisho. Waashwa na nini? Bwana asifiwe. Ushagundua hata ukienda kwa bodi ama hata hapa na vitu vidiskasiwe, whatever you wanted to ask, kuna mtu atainuka na atauliza. Si unakaa kwa sababu gani? Maadili yamemonyoka. Na ndio maana unakuta watu kama hao ma-offshoots wanaanzia hapo, wanauliza maswali. Where is God? Where was he before the world was created? How can we worship one we don't see? How can we know that Right and that is wrong. Many seek to worship rock stars, celebrities, ancestors and images. Na acha nikwambie, the other day Beyonce tayari watu wameanza kumtreat kana kwamba ni Mungu. Na very soon kuna hata watu wataanza kufikiria Michael Jackson labda alika Mungu. Maana kuna watu hata wanajua kabisa, wanajua kwamba Bob Marley alikuwa ni prophet na Haile Selassie ndiye alikuwa sasa vile Messiah. Kwa sababu katika ulimwengu wa Rastafarian wao wanaenda na hiyo chain, wanaenda hivyo. Na wewe pia watu wamekaa kwa nyumba yako, role model picha umeweka ni Messi. Messi ndio unamuona. Umeweka kwanza, wale wanaweka Diamond, mimi ninawahurumia kweli. Ai! Yaani kama kuna mtu mgonjwa duniani anahitaji tena psychologist wa hali ya juu ni Diamond. Ni Diamond. Analala na kila mwanamke, anazaa na kila mwanamke. Mpaka the other day walikuwa na beef na Harmonize, President Magufuli anamuambia, wewe utaoa lini wewe? Oa ili angalau akili zifanye nini? Ziingie. Wewe ukiamka asubuhi Diamond, Diamond. The other akija hapa Kenya nasikia saa ile anakatika, wasichana wanalamba mguu wake. Unalamba mguu wa Diamond. Yaani unatamani kuzaa na Diamond. Kama yeye ako hivyo, jinsi zake zitatoa kitu gani? Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Ningekuwa msichana mimi, Diamond angekuwa chali wa mwisho kunikatia. Siwezi mruhusu. Some religions today promote the worship of life, not God. Yani wao wana worship life. Postmodern undermines the truth about God and the value of Christianity. Wacha niwaambie, wanaabudu life, kwamba uishi life poa, ufate moyo wako, na ndio inafanya vijana wengi wanang'ang'ana kutafuta mali kwa udi na uvumba, wanajiingiza kwa vitu havieleweki. Juzi namuona msichana mwingine kwa ile kitu ya KEMSA amekaa hivi, anaulizwa, are you telling us you just walked in at KEMSA's offices and you told them unataka kusupply mask na ukapewa? Yeah, because I had prayed. I had prayed. Anaulizwa, alafu kapewa tenda ya 400 million and you just walked in ukapewa. Mwingine alipewa ya tenda imepita, is it 4 billion? Ilikuwa jana eh? Juzi 4 billion. Then in a week's time anauza hiyo meaning he is a proxy. Aliagiziwa kwamba hapa kati yako ni hii. Wabebwa tu, wewe waitwa kwamba njoo, njoo, kuna tenda hapa utapewa hii. Wewe umewekwa na wewe utachomeka kwa sababu atakutajiri. Kaa mngojee Bwana kwa majira yake akuinue pole pole. Bwana asifiwe. Kama unataka kuishi Nyali, kwani Nyali ni wapi? Piga magoti kwa chumba chako, zungumza na Bwana, mconfront, mwambie hapa nilipo, hapa ninapitia tu na kuomba, sitaki kukaukia hapa, nataka kuwa Nyali, nataka kuendesha V8, lakini hayo usinipe kwanza, kwanza niwe connected na wewe. Atashusha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwani Matiang'i, he was just a youth in this church. Eh? Yes. Saizi Matiang'i ni si Matiang'i yule unajua. Eh? He was a youth in this church. Wewe unasumbuka. Eh? Jamaa anatokea hapa, umekaa hapa, vijana wenzako wanakwambia nataka kukuoa. Sasa mimi sioni mtu hapa. Mimi sioni mtu. Vijana wote wameoza hapa. Mimi sioni mtu. Patokea jamaa hapa, hujui background yake, anaanza kukudanganya hapa. Mimi Kiraitu Murungi ni yangu. Kwetu na kwao ni hapa hapa tu. Waingia, waingia, waingia. Unaanza kuona Kiraitu Murungi. Sasa ile umeingia kwa hiyo marriage in 3 months time unaenda kwa elders. Naona Mungu amenionekania na Kiraitu Murungi. Ambao hujaona? Sababu wasukumwa na hisia. Ngoja Mungu kwa majira yake na Bwana atakujibu. Bwana asifiwe. Hata ukayakosa haya ya dunia na Yesu aje una uzima wa milele, shida iko wapi? Bwana asifiwe. Mengine ukupangiwa wewe, mengine yakilipangwa utazaa watoto watainuka, watakufanyia heri mwisho ulio mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lead the church astray. The church can rise above this attack if its followers resolve to focus on the word of God as the ultimate truth. Ultimate truth is born out of one who is supreme, one who has a superior knowledge of the past, the present, and the future. Mwanadamu hana scope ya understanding na kuweza kuset standards za kuishi. Mwanadamu hawezi, maana kila mtu afata mambo yake. The solution is to pay attention to the education of our children from an early age. Concurrently, adults must exemplify the truth of Christ as expressed in scriptures. Tuanze na mapema, tuombe, to pay attention kwa elimu ya watoto wetu, na wazazi pia waweze kulisoma neno na kulieleza katika ukweli wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Adults should be role models in their homes, at workplace and church. Bwana asifiwe kanisa. Adults should live Christ-centered life. Kuishi maisha ya Kikristo. Tuwe role models kwa watoto wetu, tuwafundishe ukweli. Panda mbegu ndani yake. Mtoto anayeelewa kwa misingi ya Kikristo, hata akienda university, hata akienda college, na pia pressure inataka kumbeba. As anabebwa, there is something in him telling him wherever you are going, that is not the right place. Atakaa huko, atakaa huko. Most of the people you see in this church ambao wengine ni leaders, walikuwa wameenda na wamerudi kwa sababu kweli ilipandwa ndani yao. Bwana asifiwe. The problem we are facing with parents, ile tabia mnatuonyesha kanisani sio ile iko nyumbani. Nyumbani wewe ni mtu mwingine tofauti, kanisani wewe ni mtu tofauti. Mpaka vijana wanauliza, if the God you are talking about, the God you are praying, if he cannot transform you, akubadilishe, mbona wataka mimi niende hilo kanisa? Na wewe nyumbani ni tera, simba marara, mpaka ukiingia geti una hutu, watoto badala kuja kukulaki wanakimbia ndani, na wakiulizana ni nini? No, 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 ni Okapo amekuja, yaani wamekunickname majina. Ando na saba tumebeba Biblia. Bwana asifiwe. Unasalimia wake za watu ukishikilia mkono na kukaa, maana ya mke wako hujashika karibuni. Bwana asifiwe, umekwamia. Mimi nikikuta unashika wangu umekwamia, itabidi tuelezane vizuri. Bwana asifiwe. Maisha wanayoishi nyumbani yawe ni maisha wanaishi kanisani, so that the youths wanapoangalia wanatamani kudumu kanisani. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu akiangalia hivyo anasema no. Hata the daughter, when the daughter grows anasema, oh, how I wish I could meet a man like my dad. Sababu anatupenda, anapenda mama yetu. Oh, mama yangu anapenda baba yangu na anatupenda. He is always there for the kids. Wewe nyumbani ni kugombana, kisha wagombana mbele ya watoto, wapiga mama mbele ya watoto. Oh, mimi ningekuwa mchungaji, nafikiri ndio maana sikupelekwa kufanya theology. Watu wamenibembeleza niende, nilikataa, maana singekupa kazi wewe. Wapiga mke wewe. Inisha bado hujakutana na Yesu. Waliokutana na Yesu wamefinyangwa, wamevunjwa vunjwa, mpaka watu wakikuangalia hivi wanasema huyu amekaliwa na mke, amepikiwa chapati. Si chapati, ni Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Penda watoto wako, wawe marafiki zako. That is when unaweza instill chochote unachotaka. Haleluya. Siku moja jamaa yangu mmoja wangu alikuwa university, kanipigia simu analia, Medi, yule demu nilikuja naye nyumbani ameniacha. Analia. Kumbe watu wakiachwa wanalia. Analia. Oh, sasa yeye ameenda, vile mimi niko mbali, ameshikana na jamaa lingine la Nairobi University. Sijui nikamwambia, dadi, hata usijali. Usijali kabisa. Mungu ana sababu. Labda kuna kitu Mungu anakuepusha nacho. Nikampa story ya pasta wetu mwingine ambaye alikuwa na rafiki yake, na hata akashikana na demu wake na rafiki yake wakaenda kwa uchumba, wakawa introduced kule. Alipoenda kazi nje ya nchi, ule rafiki yake akageuka akashikana na huyu demu wake, wakaenda tena introduction, mara wakaoana. Lakini in 4 years time Wote wakafa na ukimwi. Ndio huyu mchungaji asema, kumbe Mungu alikuwa ananiokoa. So at times when your time is over, it's over with that person, but it's not over with God. So usilie, Mungu ana sababu. Kwa hivyo penda mke wako. Bwana asifiwe. Penda mke wako ili muwe mfano mzuri ambao watoto wanaona ndani ya nyumba, mfano ambao wataiga, mfano ambao wakiangalia wapendwa wanakaa, because family means continuity, nurturing, caring, support, love, identity and belonging. There is power of belonging. Eh? The youth are leaving the church and joining gangs because they feel they have lost the sense of belonging. Eh? What does that mean? Some feel hurt, betrayed, rejected, abused, and they have lost trust with the people they are loved, the people they are trusted. Waliwageuka wakawa abuse uncles, una defile mtoto wa sister yako, yaani haumuoni kama mtoto. Wewe baba umekuwa mtoto ulikuwa unambadilisha napi, unamuosha, unafanya. Leo ameleta mwili, you are not seeing your daughter, unaona mwanamke. Pepo huyu, shindwa katika jina la Yesu. Ni kwa sababu bado Mungu hajakufunulia ukauangalia uchi wa mwanamke, ukautazama, ukaufahamu. Utakapoufahamu wapendwa, kwamba ni hoteli iliyoko karibu na choo, anayekula ni yule ameteuliwa na Mungu, hatasikia hiyo harufu. Bwana asifiwe. Wewe mkate mkate, wewe uko tu, hata ukakutana na msichana hapa hivi hivi, hata hujui ako kwa hedhi, hujui huko kwa toka usaa ni mgonjwa, wewe hujui. Twende twende twende. Mungu yuko, ukimuomba atakupatia speed governor na ataishikilia katika jina la Yesu. Hakuna lisilowezekana. Bwana asifiwe. Wewe unamaliza nikisema hawa watoto wengine wanachukia mambo ya kanisa kwa sababu ya early child experience. They pass through a lot. Guardians na wazazi hawakuwachukulia vizuri, waliwa mishandle. They wonder if the true God you worship could not transform you. Unafikiriaje wao? It's always good and great to know that someone you love and adore is in your corner cheering you on and praying for you. Bwana asifiwe. How would you feel if your dad will call you akwambie, wakati ulikuwa pale, ulipokuwa una preach, ulipokuwa unafanya hivi, nilikuwa tu kwa corner, I was praying for you. You feel good if you're a footballer and your dad comes to cheer you on. Unasikia vizuri eh? Mtoto wako ana perform, amekuja leo, alikuwa na D, amekuja na D plus. Unamwambia dad, you can still make it. Hallelujah. Unamtia nguvu, D plus, urudi tena. Shetani wewe, akili kama ya mamako. Wewe wewe, wewe. Wamdidimiza mtoto. Kuna wa D na D plus. Sasa hivi wameajiri watu na ma PhD. Wameajiri akina Jalamo. Jalamo hata juzi ndiye amegraduate. Na akikaa kwa TV mwacheka tu na yeye ako kazini. Na pesa zafanya nini? Zaingia. Kwa hivyo vijana wanatoroka kanisani kwa sababu gani? Wapendwa, wanamaliza. Wewe nilisema namaliza na simalizi, lakini namaliza. A lot depends on your people, whom you belong to. Are they spiritual parents? Are they spiritual friends? Are they spiritual church members and prayerful? Youth is the heartbeat of the church, and therefore let's help them build their self-concept on Christian lifestyle, not postmodern philosophy. If there are a feeling more wonderful than that of belonging, eh? Yani, je, kuna feeling yoyote nzuri kama ile ya kubelong? Feeling of knowing that you are accepted, loved and valued just for being who you are. Youth are accepting postmodern philosophy because they feel accepted and appreciated out there than at home and in the church, hence receiving and embracing any new teaching. Wapendwa, Dada White anasema hivi napomaliza, anasema katika Selected Messages page 121, anasema hivi: our heavenly Father is more willing to give his Holy Spirit to them that ask him.
Than are earthly parents to give good gifts to their children. Kwa hivyo Mungu anatuita kwamba tunapoungama dhambi zetu, it's our work by confession, humiliation, repentance and earnest prayer to fulfill this condition. Kwamba tunapoungama dhambi zetu kwa kichwa cha Mwenyezi Mungu na kumuomba tukitubu, Mungu atamwaga roho yake, na akimwaga roho yake kwangu, kwako, mibaraka hiyo ita trickle down mpaka kwa watoto wetu wanapokuwa watapendezwa na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nyumba zetu ziwe nyumba ambazo mahali tukikaa tunaimba nyimbo za sifa, tunasoma neno la Mungu na tunaomba pamoja. Kama sisi tuaja tu siku ya Sabato kuomba, nyumbani hatuombi, watoto hawatajengeka. Watoto ni watu wanasahau vitu, lakini wakijengwa wanashika vizuri sana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipate sifa. Na Mungu wetu atujalie, maana hakuna lisilowezekana. Tukikabidhi watoto wetu miguuni pa Bwana, na watoto vile leo wameimba hapa, ambassadors hawa vijana, tuwa embrace, tuwa support. Kama wanataka kwenda kufanya recording hawana hela, tuwasaidie. Wameitwa mahali hawana hela, we provide transport. Tunawajenga, hawataenda nje. Lakini ukumbuke tukiwazuia kuimba na hiyo kitu ya kuimba iko ndani, then wataanza kwenda kwa secular music, watadevelop interest huko, maana wamenyimwa nafasi kanisani. Na hakuna lisilowezekana. Haleluya. Huyu binti Nasani, sijui ako wapi hapo, wapi huyu mtoto? Huyu hapa. Kalianza kakiwa hivi, anasimama hapa mbele. Mlimuona mkumuona? Maana sijui mimi ndio nilikuwa naona, mlimuona? Na bado yuko kanisani? Yuko. Sasa mama Monica na Nyasani, mumsupport mtoto. Mkianza magoli, tak tak tak. Lazima wanaimba mbele za watu, watu hata labda wanajua mapigano wanaibishi. Sio ndio kanisa. Bakini na kanisa lenu. Mkisema njooni tuombe, wanaambiana huko kwa nuru. Sikiza hao makatuni, hata wanatuita tuombe nini? Mungu atusaidie, maana hakuna lisilowezekana. Asema Vincent alikuwa anauliza ile aya ni ipi? Ametoka Vincent. Alikuwa anauliza ile aya iko wapi? Ile aya ni Mathayo 22 aya 21. Inasemaje? Tumalize. 21, 22, Mathayo 21 inasemaje? Tumalize. Somaje? Soma. Mathayo 22 21 inasemaje?
Inasema, wakamwambia ni ya Kaisari.
Hiyo ni Mathayo ngapi hiyo? Hiyo nasoma ni ngapi hiyo?
Mathayo 22:21.
22, 21, 22 inasemaje? 22, 21, 22 inasemaje? 21, 22 inasema vipi?
21:22 inasema, inasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea.
Mtapokea. 20 inasema, maana alipokemea mtini ukanyauka. 20 inasema, wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, mimi nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ung'oke ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea. Bwana asifiwe. Anasema tusiombe na mashaka, tuombe tukiamini. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuombe, usiwe na mashaka wakati unaomba. Omba uamini. Na kama unafeel unaomba unataka kumlilia Bwana, you can form a network na marafiki zako. Mwaomba. Kama leo nimependezwa hapa vile tumeomba masaa ya mchana. Tuomba, tuamlilia Bwana. Wewe Edomolo anapolia huku, mwingine analia huku, na mimi nalia majaoni. Mungu asema si kiziwi, atatujibu katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu atujalie watu wa Bamburi kwamba kanisa la Bwana uvuvio ushuke, tushikamane, tutembee pamoja tukimngojea Bwana. Mungu awabariki. Katika